Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Niko na mwinjilisti Kemboi na pia niko na Isaac upande wa huyo mwenye ananisomea. Kwa hivyo karibuni sana, na mimi singependa kupotesha nafasi, ningependa kukaribisha mtumishi Isaac aweze kutufikishia ujumbe. Kwa hivyo asanteni, karibuni sana ndugu yangu, karibu. Asante.
Naam, shukran, shukran. Kwanza wenyeji wa mji huu nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini ya kwamba nyote mu waheri wa afya na Mungu ameweza kuwalinda vyema, ndio maana mmeamka mnafanya kazi mkiwa na nguvu. Kama sio uwezo wa Mungu hamungekuwa hapa, nyinyi wote mngekuwa mmekufa. Sisi ni watumishi wa Mungu wainjilisti, tumekuja na ujumbe. Jana tulikuja, isipokuwa tukawa na hitilafu ya stima, ikabidi tuende maeneo mengine. Nilipokuwa nafunga hii kitu jana, watu wakawa wanashangaa, hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni ujumbe gani? Lakini unaposoma juu ya bana hii, hii inasema kwa Kizungu, Warning Voice of Last Days. Kwa hivyo kama umeelewa kwa Kizungu itakuwa ni bora sana, na utakuwa unajua ni nini kinaendelea hapa. Kwa Kiswahili ni maonyo ya wakati wa mwisho. Kwa hivyo nyinyi wote mnajua ya kwamba tunakaa katika kipindi cha mwisho. Matukio yanayotokea duniani sasa hivi ni ya kushangaza, kama korona, ukimwi na mambo mbalimbali. Watu wamegeuka kuwa wanyama. Hayo yote yaliandikwa ndani ya Biblia. Kwa hivyo ni wakati wako kuchukua nafasi na kusoma na kuelewa ili uweze kujua ni wapi tuko. Vile vile kwenye hii chart kuna wanyama wa kutisha. Hao wanyama usifikirie utawapata kwa shule. Hao wako ndani ya Biblia. Na Mungu akitusaidia, siku ya Jumapili tukirudi hapa tutaweza kufundisha maana ya hao wanyama. Maana Mungu alinena kwa njia ya mifano. Hiyo ni introduction. Mwalimu wangu.
Ndio.
Kwa hivyo naamini ya kwamba watu wameweza kuelewa ni nini ambacho kimetuleta hapa na ni kazi gani ambayo imeweza kutuleta hapa. Sasa tunaingia kwa mada yetu kidogo, mada husika. Kitu ya kwanza kwenye meza yetu hapo kuna vitabu vingi. Kuna vitabu vingi sana. Naamini ya kwamba nyinyi, hii si mkutano wenu ya kwanza kuona, mmeona mikutano mingi. Lakini mikutano ambayo mmeona, hamjawahi ona imebeba vitabu kama hizo. Mnaonanga wamebeba maspika mengi na instrument za kupiga muziki, lakini vitabu wanakuwa na Biblia moja. Lakini huu ni mkutano tofauti sana na ule ambao umeweza kuzoea, maana huu ni mkutano wa vitabu. Kwa nini? Nipatie Isaya 34 mstari wa 16. Hapa tunajadili neno la Mungu na sisi ni walinzi ambao Mungu ametuweka, maana kila kaumu, yani generation, Mungu anaamsha watumishi kwa ajili ya kuamsha watu ambao wamelala usingizini. Watu wamelala na lakini hawajui, na tukiendelea na huu ujumbe utajua ya kwamba ulikuwa umelala. Soma hiyo andiko.
Kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Biblia inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Hapana katika hao yeyote atakayemkosa.
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Ehe.
Kwa maana kinywa changu kimeamuru.
Kwa maana Kinywa cha nani kimeamuru?
Kinywa cha Bwana.
Hiyo ni kitabu gani unasoma?
Isaya 34:16.
Ni Biblia?
Ni Biblia.
Mungu anasema tutafute ndani ya kitabu cha Sasa we jiulize, unasomanga Biblia saa ngapi?
Bwana.
Mungu amesema tafuta, na amesema hamtakosa jambo lolote. Na tunapochunguza Biblia kuanzia Genesis to Revelation, mambo yote yenye yanatokea ndani ya dunia hii yote yako ndani ya Biblia. Mambo mengine yameongea kwa njia ya mifano kama hii, yengine yameongea ukielewa, yani kwa njia ya hadharani unaelewa haraka, lakini mengine ni ya mifano. Mungu ametumia mifano. Hii ni ndoto ya Nebukadneza, aliweza kuota na iko na maana yake katika kipindi chetu cha mwisho, na wachungaji wengi hawajui hii. Kwa hivyo we tega sikio na tutaweza kujifundisha na utajua na utaelewa. Kama umewahi kuona pastor amekuja na bana kama hii. Kwanza yule mtu ambaye alituambia tufanye hivi, tuchore hivi ni nani? Habakuku 2:2. Biblia lazima ijisimamie na ijitafsiri yenyewe. Hakuna mchungaji wala ati mwanazuoni ama profesa anaweza akatafsiri Biblia, ama ati twende tutafute majibu nje ya Biblia. Hapana.
Ukiona mtu anakupeleka nje ya Biblia, huyo ni mkora. Toka. Biblia inajitoshelesha kila kitu kenye tunafanya. Hata wewe uchunguze pastor wako, kila kitu kenye anafanya na anasema, je, kiko ndani ya Biblia? Kama kiko ndani ya Biblia, ako right. Kama kiko nje ya Biblia, huyo ni mbwa mwitu, toka mapema. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi: Bwana akanijibu akasema,
Huyo ni nabii Habakuku. Bwana anamwambia akasema nini?
iandike jonzi ukaifanya iwe wazi sana katika vibao,
Iandike jozi ukaifanye iwe wazi katika vibao, kama vile tumefanya hivi, ili asomaye, nyinyi mnayenisikiliza, afanye nini?
ili asomaye apate kusoma kama maji.
Apate kusoma kama maji. Itakuwa ni rahisi kueleza na wewe naye kuelewa. Kwa hivyo hapa hakuna kitu ya kubahatisha na hakuna kitu tumefanya kinyume na Biblia. Mambo yenye tunafanya iko ndani ya Biblia, na kitabu cha Biblia ni kitabu cha kipekee sana, wala hakuna duniani kitabu kinaweza ukaweza ukalinganisha na Biblia. Hata wewe unajua, watu wengi wameichukulia Biblia kama ni kimbilio, wakaweka chini ya kitanda, wakasema nikilalia sitaota ndoto mbaya. Lakini ukimuuliza iko wapi andiko inasema hivyo, atakwambia Biblia hii, shetani anaogopa Biblia. Lakini wacha nikwambie, shetani haogopi Biblia. Na Biblia Mungu alipoandika, tumesoma Isaya 34:16, Mungu anasema tusome ndani yake, si ya kuweka chini ya kitanda. Tena wengine wanaweka kwa mlango, ati ndio shetani akikuja apige kwa Biblia hivi papa anapiga bautani. Hapana. Biblia sio ya kazi hiyo. Yule mtu anakulinda, Mungu amekutumia malaika wake. Shetani hawezi kuguza. Kama sio malaika wake haungekuwa umefika hapa. Kwa nini kama ingekuwa ni Biblia inalinda watu singekuwa umejifunga? Mbona umeiacha kwa nyumba? Kwa hivyo kazi ya Biblia ni wewe kusoma na kufundisha watoto wako na kujua maana na kujua nini Mungu anataka ndani ya Biblia. Lakini shetani ameleta usingizi juu ya watu, hawasomi. Wewe mwenyewe umeamka saa 12, umekuja tu soko, ukitoka hapa umechoka, ukifika kwa nyumba labda unawekelea Citizen TV, ukishawekelea saa 3 imefika unalala. Kesho hivyo hivyo, kesho hivyo hivyo. Shetani anakuua kiroho pole pole. Ndio maana magonjwa yameongezeka kwa sababu umetupilia neno la Mungu mbali. Biblia ni kinga. Tena Biblia Mungu aliiweka kama upanga. Upanga ambao unafanya nini? Timotheo wa kwanza ama wa pili 3:16 soma. Haufai kuweka chini ya kitanda Biblia yako, wala haufai kuweka juu ya mlango. Biblia weka kwa meza, jadili na watoto, wafundishe neno la Mungu, naye Mungu atakubariki na atakuonekania katika maisha yako. Lakini ukiendelea kuficha, hautajua nini kimeandikwa ndani, na wala watoto wako wakikuwa wakubwa naye hawatajua, maana mtoto anafundishwa ngali mchanga, lakini ukimwachilia naye atakuwa kama wewe. Soma hiyo andiko.
Kitabu cha Timotheo wa pili 3:16.
Inasemaje?
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko yenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini?
lafaa kwa mafundisho, mafundisho
Kwa hivyo kila verse inafaa fundishwa wa endelea.
watu, na kuwaonya watu makosa yao,
Pia Biblia inafaa onye watu makosa yao
na kwa kuwaongoza na kwa kuadimisha katika haki,
na kuwaongoza pia na kuwadhibitisha katika haki.
ili mtu wa Mungu awe kamili, awe kamili, kamili.
Ili mtu wa Mungu afanye nini? Awe nini? Kenye kinafanya mtu awe kamili ni nini?
Neno la Mungu,
Kenye kinadhibitisha mtu awe kamili ni nini?
neno la Mungu,
Kenye kinakosoa mtu makosa yake ni nini?
neno la Mungu
Hiyo neno inapatikana wapi?
ndani ya Biblia.
Hiyo ndio kazi ya Biblia. Biblia ni upanga, unakunyorosha. Na wakati Biblia inasema umeenda wrong side, kubali. Maana ukikataa utakuwa kama shetani. Unajua kenye kilifanya shetani atupwe chini ni vile hakuheshimu Mungu na neno la Mungu. Maana Mungu alimuumba akiwa malaika wa ajabu. Hakuna malaika alikuwa anaweza kufikia utukufu wa shetani. Na alikuwa mwimbaji mkuu. Yeye aliumbwa kwa mawe ya moto na alikuwa anaweza kutembea katikati ya moto kuliko malaika wengine. Lakini baada ya kuasi neno la Mungu, Mungu alimtupa. Akamwambia hatuwezi ongoza sasa nchi watu wawili. Hata nchi ikiwa na marais wawili, hiyo nchi itaongozwaje? Simwangalia hapa Sudan vile ilikuwa inafanyika. Haiwezekani. Mungu akamwambia wewe nitakutupa chini. Ndio maana akatupwa. Baada ya kutupwa ndio hii majina ikaanza ya shetani, ibilisi, muuaji. Lakini huko mbinguni alikuwa anaitwa majina matakatifu, kerubi, Lucifer, nyota ya asubuhi, majina yake. Lakini baada ya kutupwa ndio hayo majina yakatokea. Na kenye kilifanywa atupwe ni kwa sababu ya kuhalifu neno la Mungu. Kwa hivyo sisi nasi tutakapotupilia neno la Mungu ambayo ndio Biblia, inamaanisha ya kwamba tutaenda jehanamu. Lakini tukiifuata tutaenda mbinguni. Hata inawezekana kama ingekuwa tumefuata hii neno sisi wote, hata singekuja na maspika hapa kuhubiri. Sasa nahubiri nini? Na tumefuata. Tena kama ingekuwa tumefuata, ingekuwa hata labda tumeshaenda mbinguni, hata corona ingetupata. Lakini kwa nini inatupata? Kwa nini Mungu anaruhusu magonjwa yatupate? Kwani Mungu hatupendi? Ni kwa sababu wanadamu wamekuwa wagaidi, wamekuwa kama shetani. Kwa hivyo Biblia tukubali tuongoze, tukubali tuonye makosa yetu, tukubali tuongoze, tudhibitishe katika haki, na Biblia itumie kwa njia ya uhalali. Hebu nipatie kitabu cha Petero. Kitabu cha Petero 1 mstari wa 10, Petero wa kwanza. Maana Biblia hii najua watu wengi wanapoisoma hawaelewi ni nani waliandika.
Petro wa kwanza 1:10.
1:10. Naam.
Inasema hivi: katika habari ya wokovu huo
Katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari ya neema
ambao walitabiri habari ya neema itakayowafikia ni, alafu wakatafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani
itakayowafikia ninyi. Ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo, wa Kristo,
ulioonywa na Roho wa nani? Kwa hivyo manabii waliongozwa na nani wakiandika Biblia?
Kristo, Biblia.
Ndio maana tunaona nabii Isaya, tunaona nabii Ezekieli, tunaona nabii nani? Yeremia, nabii Yona, wote wako ndani ya Biblia, waliongozwa na Roho wa Mungu. Na neno hilo lilipoandikwa, Mungu hakuandikwa kimakusudi ama hakuandikwa kibahati mbaya. Alijua ya kwamba watu wanafaa wasome. Na alijua ya kwamba neno hili ambayo nimeandika ni sheria ya watakaoingia mbinguni. Hiyo ndio inafaa watu wajue. Unajua wengine wanasemanga imani yako ndio itakuokoa. Hakuna kitu inaitwa imani yako. Imani iko ndani ya Biblia, ichunguze, hiyo ndio inafaa ufuate. Waefeso 4 mstari wa ngapi? Wa 5. Imani ni moja, na kama uko kinyume na imani hiyo ambayo iko ndani ya Biblia, wewe inamaanisha wewe ni mfuasi wa shetani. Soma hiyo andiko.
Kitabu cha Efeso 4:5 inasema hivi.
Naam.
Bwana mmoja, imani moja, moja, moja.
Bwana mmoja, imani ngapi? Imani ngapi? Hiyo imani inapatikana wapi?
Kwa Biblia
Kwa hivyo imani ya Biblia ni imani Mimi siwezi sema niko na imani yangu, wewe kaa na imani yako.
moja.
Hapana. Lazima tukae kwenye imani moja, maana wenye wanaenda mbinguni lazima wakuwe kitu kimoja. Hauwezi niambie vile saa hii makanisa imejaa, uniambie ati hayo yote yataenda mbinguni. Hapo unanidanganya mchana, maana kwa Biblia hakuna vitu kama hizo. Na kama Mungu ataruhusu haya makanisa pamoja na misikiti iingie mbinguni, labda kuwe na jeshi ya kulinda watu kama vile wanatulinda hapa nchi. Maana mtafika huko bado mnaanza kugombana, huyu anaamini hivi, huyu anaamini hivi. Ndio maana Mungu akaweka Biblia. Wale watakaoingia mbinguni ni wenye wanafuata neno na watakuwa na imani moja. Vile vile unapoangalia kwenye hiyo meza ya vitabu, kuna vitabu vya Kiislamu. Hebu nipatie Yeremia 2 mstari wa 23. Kuna vitabu vya Kiislamu hapo. Kama kuna Muislamu anatusikiza hii sauti, mwambie kuna walimu wamekuja hapo wanataka kujadili na wewe. Maana pia imani ya Kiislamu ni imani bandia, na Mungu ananga dini inaitwa Uislamu, na kama iko waje watutolee. Tuko hapa na Jumapili tuko hapa. Soma hiyo andiko
Kitabu cha Yeremia
mstari wa 23.
2:23. Wawezaje kusema sikutiwa unajisi?
Soma 13.
13 inasema hivi: kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu
Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu
mawili, Wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima,
Wameacha Mungu, wameacha Mungu aliye chemichemi ya maji ya uzima,
wamejichimbia mabirika ya vijavyo.
wamejichimbia. Kwa hivyo watu wamejichimbia chemichemi yao, yaani wamejiwekea mambo yao. Watu wanaamini vitu tofauti tofauti sasa hii ulimwengu wetu. Mtu anaamini pasta wake kabisa, hata umhubirie mara ngapi hawezi kusikia. Mwingine naye anaamini wake, na mnajiita Wakristo. Hamwezi enda mbinguni, lazima muwe na imani moja. Sasa vitabu ambazo ziko hapo zote tunazisoma, hakuna kitabu tunaacha hata moja. Ndio maana tumezibeba, maana Mungu ametuweka kama walinzi, na mlinzi hawezi akanyamaza. Kuna kitabu iko kwa Ezekieli, sijui ni hiyo 33 ngapi, inasema walinzi, inazungumzia walinzi. Walinzi wasipoonya watu nini itawatendekea? Hebu angalia hapo. Kwa hivyo
33, Ezekieli 33:9.
33:9.
Walakini, acha tuanzie 8.
Walakini
Nimwambiapo mtu mbaya, wewe mtu mbaya, hakika utakufa,
nimwambiapo mtu mbaya hakika wewe utakufa,
nao usemi neno la kumuonya mtu huyo,
nawe usemi neno la kumuonya mtu huyo. Wewe unajua kabisa huyu jamaa anaenda kuanguka kwa shimo na uwezi ukamuokoa huyo mtu, nini itakutendekea wewe ambaye hautoi onyo? Ni nini?
mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake,
Huyo mtu akianguka kwa shimo,
lakini damu yake
lakini vile amekufa damu yake, Mungu anasema nini?
ninaitaka mikononi mwako
Anataka mikononi mwako ambayo uliacha akaanguka ndani. Kwa hivyo kama sisi walinzi, ndio maana tukaamua kutoka nje. Hatuwezi hubiri makanisani, lazima tutoke kwa viwanja kama hizi, mahali ambapo Waislamu wanapita, watu wa imani mbalimbali wanapita, wasikilize, wasiseme hatukuwaambia. Maana tukinyamaza damu yake Biblia imesema wataitaka mikononi Ndio maana tunatoka.
mwetu.
Tukitoka hapa tumeosha mikono yetu kama Pilato. Hakuna, hatutakuwa na kesi mbele za Mungu. Kwa hivyo watu waiheshimu Biblia na waweze kujifundisha na kufundisha watoto wao na kuweza kufata neno ambalo liko ndani yake. Lakini watu wa leo wameitupilia neno la Mungu, wamejiwekea mambo yao wenyewe. Watu wanakimbilia tu miujiza kanisani, wameacha neno la Mungu. Wanakimbilia tu kupigwa na pepo mchafu wawaangushe chini, wameacha Roho Mtakatifu. Maana Roho wa Mungu aangushangi watu. Roho wa Mungu anapokuingia anafanya aje? Mwalimu wangu, Ezekieli 2:1.
Ndio Ezekieli 2:1
Huyu ni nabii ambaye alijazwa na Roho wa Mungu. Soma hiyo tuone kama alianguka.
Inasema hivi: naye aliposema nami,
Naye aliposema nami, ati roho ikafanya nini?
roho ikaniingia, ikaniingia
Roho ikamuingia nabii Ezekieli.
Ezekieli,
Alafu nini kilitendeka?
ikanisimamisha, ikanisimamisha, ikanisimamisha.
Ati ikafanya nini? Ikafanya nini? Kumbe haikumwangusha.
Hapana,
Na yeye yenye anaangusha watu siku hizi kanisa ni gani?
ni mapepo.
Sasa pepo mwenye anaangusha watu ni pepo gani? Hebu nipatie 3:11 kitabu cha Marko. Lazima watu waamuke, mmekuwa usingizini muda mrefu. Na nimesema ya kwamba kila kitu ambacho mtumishi wako anafanya lazima mchunguze na Biblia. Kama kinaendana, Biblia ndio mwongozo wetu. Usinyamaze tu. Unajua mapasta wengine wanatishianga wanafunzi wao. Wanawaambia usiulize ulize maswali hapo, uko na pepo chafu wewe. 1 2 1 2. Testing the microphone. Samahani kwa itilafu kidogo. Hiyo ni kawaida ya mitambo ambazo zimeumbwa na mwanadamu. Kila kitu ambacho kimeumbwa na mikono ya mwanadamu ni dhaifu. Kwa hivyo tunaendelea. Ilikuwa nimekopea andiko gani?
Kitabu cha Marko 3:11 inasema hivi: Na pepo wachafu kila walipomwona
11. Naam. Na pepo wachafu kila walipomuona
walianguka mbele yake, walianguka mbele yake, walianguka mbele yake.
walifanya nini? Walifanya nini? Pepo mchafu.
Pepo mchafu
Kwa hivyo pepo mchafu ndiye anaanguka mbele ya watu.
ya watu.
Lakini Roho wa Mungu anakusimamisha. Hata kisa cha Pentecostal, ukisoma Matendo ya Mitume 2:2, wanafunzi wakijazwa the Holy Spirit, hakuna mmoja hata aliyeanguka. Ukisoma 2 mpaka mstari wa 9. Lakini kwa nini saa hii watu wanaanguka? Ni kwa sababu wanapokea roho kutoka kwa mwingine, si kwa Mungu. Mwalimu wangu, tukuje kwa Waislamu.
Ndio.
Waislamu nao wamejitungia ibada yao ya kwenda msikitini.
Lakini tunapoangalia kwenye maandiko hatupati. Na nimesema kama kuna Muislamu karibu akaribia, na kama ananisikiza, kama uko na rafiki yako mwambie Jumapili tukutane hapa asubuhi saa 4, tutaweza kuzungumza naye. Tumefanya mijadala mingi na Waislamu. Wewe ingia YouTube uandike tu Warning Voice of Last Days, Warning Voice of Last Days, utaona. Hapa si mara yetu ya kwanza kuhubiri, na hakuna mtu tunaogopa, na hakuna hoja ambayo Mungu anaogopa. Mungu anasema leteni hoja zenu zote, 41:21 kitabu cha Isaya. Mungu anasema leta yote, imani yako leta tuchunguze juu ya meza. Wewe unaamini ng'ombe, kuja tutolee ndani ya maandiko. Ng'ombe inafaa kuaminiwa. Wewe unaabudu ngamia, kuja. Hoja yote Mungu anakaribisha, kisha wanakuweka kwa mizani. Biblia ndio inapima. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Naam.
Haya, leteni maneno yenu,
Haya, leteni maneno yenu. Huyo ni Mungu anasema, leteni maneno yenu, asema Bwana.
asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu,
Kwanza Mungu anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Alafu
asema mfalme wa Yakobo.
kwa hivyo hakuna hoja ambayo Biblia inaogopa. Hoja yenye inakuja Biblia lazima ijibu na ivunje vunje kama ni ya uongo. Ndio maana tumekuja hapa. Na vile tumekuja hapa, kazi yetu ni gani? Nipatie Yeremia 1 mstari wa 9. Huyu ni nabii Yeremia. Nabii Yeremia wakati anatumwa kwa watu wake, nini Mungu alimwambia? Soma hiyo. Unajua watu wamezoea tu kuambiwa tu utapokea makonteina kutoka China, utabarikiwa, lakini mwenyewe hata hajai uza njugu. Na anatarajia vitu vikubwa na anangoja hata hakuna. Hiyo injili tu ndio mmezoea. Lakini watumishi wa Mungu wa kweli walifanya nini? Soma hiyo.
Kitabu cha Yeremia 1:9. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake,
Ndipo Bwana akamnyosha mkono akamguza Yeremia.
akaniguza kinywa changu.
Alipoguza kinywa cha Yeremia akamwambia aje?
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Angalia, nimekuweka leo juu
Angalia, nimekuweka leo juu,
ya mataifa na juu ya falme,
nimekuweka leo juu ya mataifa na juu.
ya falme,
Kwa hivyo watumishi wa Mungu wanaweka juu ya mataifa na juu ya wafaa.
wafalme
Kwa hivyo hawafai kuogopa wafalme wala wenyeji wa nchi.
wa nchi
Wanafaa waongee maneno ambayo Mungu ameweka katika kinywa chao.
chao.
Endelea, nini ingine?
Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Ati hili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kile kinaangamizwa ni nini? Ni imani mbaya. Kile kinabomolewa ni nini? Ni imani mbaya. Kile kinajengwa baada ya kubomolewa ni imani sasa ya kweli ya Biblia. Ndio nikasema Biblia ni upanga. Usifikirie Yesu alileta amani duniani. Yesu alipokuja duniani alisema nini? Nipatie 10:30 na ngapi? 10:36 kitabu cha Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 10:36.
Nilikuwa nimesema ya kwamba Biblia ni upanga. Wewe ukienda wrong side, kama imesema usiibe, usiibe. Kama imesema usizini, usizini. Lakini siku hizi wanaume wanazini sana. Kwa nini mwalimu wangu? Soma kitabu cha Mathayo 5:28. Labda utakuja hapo.
5:28 inasema hivi.
Kama kuna amri kubwa imevunja, ni amri ya kuzini. Wanaume wanazini na si kupenda kwao, na nitakwambia. Soma.
5:27.
Ehe.
Mmesikia kwamba
Mmesikia kwamba huyo ni Yesu.
imenena usizini,
Imenenwa usifanye nini?
usizini.
Usizini. Alafu lakini Yesu anawaambia kila
Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke
mtu atazamaye mwanamke kwa kutamani
kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
amekufikisha kufanya nini?
Kuzini mwake.
Moyoni Kwa hivyo mwanaume, wakati unamwangalia mwanamke, najua wamama nao siku hizi wanavaa kama makahaba. Wanavaa kama makahaba kabisa. Hapo wako outside of doctrine of the Bible. Mwanamke mcha Mungu anafaa kuvaa aje? Timotheo 2 mstari wa 10. Si kupenda kwa wanaume kuzini nao, ni vile wamevaa. Na Biblia inasema ukimtazama tu mwanamke pap, maana mwanamke ni chakula ambacho kimeiva. Ukimwangalia tu mwili unayeyuka. Kwa hivyo Mungu akasema nini? Ili mwili isiyeyuke, akaambia wamama wafanye nini? Na hiyo iko ndani ya Biblia, soma hiyo.
Vivyo hivyo.
Wewe unafikiria watu wenye walikuwa wanakufa kule China wanaanguka chini, kwani Mungu haoni? Sana naona ugonjwa inakuja, wewe ugonjwa imekuja tu ikapita na wewe mara moja, inaacha watoto na mama wanahangaika yatima. Kwani Mungu haoni? Ni Mungu mgani huyu ambaye anaachilia familia ya mzazi ihangaike hivi? Ati mzee ameenda. Watu wamefanya harusi juzi, mzee ameenda ama mwanamke. Dunia haiwezi karudia hali yake sawa. Kenye unafaa ufanye ni wewe kumtafuta Mungu, utengeleze nyumba yako na utengeleze nafasi yako. Hakuna nafasi ya kupoteza, hakuna kuzubaazubaa. Mambo ya imani ni mambo ya kujishughulikia personal. Usiangalie mume wako wala usiangalie mtoto. Wewe piga hatua, anza kutafuta neno la Mungu. Useme ni wapi nimekosea, useme ni wapi Mungu anataka niweze kufanya ili nisimkosee. Maana hujui unakufa lini. Saa hii dunia haina amani. Ukienda kwa barabara ajali, ukienda juu ajali, ukienda baharini ndio usiseme. Wewe mwenyewe ni shahidi. Labda kuna hapa watu wametoka matanga hata jana, na kuna wengine labda wameenda leo. Kila siku mnazikana. Sasa mambo hayo ambayo yalisababisha vitu kama hiyo zitokee ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wanadamu. Na yanapotokea, Mungu anapoona ugumu wa mioyo ya wanadamu, shida hiyo itakapowapata, Mungu anasema aje? Mithali 1:23. Usifikirie Mungu analia vile nyinyi mnalia hapa duniani. Hii ni kupenda kwenu. Mungu anafanya nini? Soma hapa.
Methali.
Mithali 1:23.
Methali 1:23. Inasema hivi. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Mungu anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama.
Tazama.
Nitawamwagia roho yangu.
Nitawamwagia roho yangu.
Na kuwajulisheni maneno yangu.
Na kuwajulisheni maonyo yangu. Endelea.
Kwa kuwa
23 ndio nasoma.
23.
Umefika ngapi?
Nimefika 24.
Soma.
Kwa kuwa nimeita.
Kwa kuwa Kwa kuwa Bwana ameita. Na sasa hivi hii sauti inapoita mumesikia.
Nanyi mmekataa.
Nanyi mmekataa.
Nimeunyosha mkono wangu.
Nimeunyosha mkono wangu.
Asiangalie mtu.
Asiangalie mtu. Sasa hakuna mtu anashughulika na neno la Mungu. Mungu amenyosha mkono wake, hakuna mtu anaangalia. Mtu anaangalia tu, nitapata Range Rover lini? Nitaoa lini? Watoto wangu watasoma lini? Biashara yangu nitapanua lini? Nitaenda Kisumu lini? Naenda university lini? Na nafanya harusi lini? Hiyo tu ndio watu wanaangalia. Mungu amenyosha mkono, watu wamekataa kuangalia. Endelea. Sasa kwa sababu mmekataa kuangalia, Mungu anasema nini? Soma.
Bali mmebatilisha shauri langu.
Na mmebadilisha shauri la Mungu, mkajiwekea yenu.
Wala hamukutaka maonyo yangu.
Wala hamtaki kusikiza neno la Mungu.
Mimi nami.
Mungu anasema sasa, mimi nami
nitacheka siku ya msiba wenu.
Nitacheka siku ya msiba Mungu atacheka wakati wa msiba
yenu. wenu.
Ndio maana korona inaua watu. Mungu hajali, yeye anacheka tu. Kwa sababu ya mgumu wa mioyo ya mwanadamu. Ni saa ngapi hapo? Maana tunaelekea mitume.
Saa 9.
Tuliwaambia kwamba tunaenda mitume saa 9 na tuko na ujumbe mwingi. Mungu akitujalia tutakuja kurudi hapa ili tuweze kuwa na wiki mzima ya kujadili na tutawapea nafasi ya kuuliza maswali. Sisi hatuogopi swali lolote, maana tuko na Mungu ambaye anaishi ndani yetu. Mungu anayejitetea, sio Mungu anayetetewa na polisi wala mwanadamu. Hapana. Ni Mungu anayeishi na ako mbinguni na aliyetuumba. Kwa hivyo naamini ya kwamba tutaweza kukomea hapo. Tumeweza kuwagusia sisi ni akina nani na tunafanya kazi gani. Na ukitaka kutupata, andika tu kwenye YouTube, Warning Voice of Last Days. Hapo mtapata pia contact zetu. Ukitaka unaweza nipigia. Na pia kuna channel ya watumishi kama hawa. Kuna ingine inajulikana kama Toba na Matengenezo. Hizo channel ambazo zimeundwa, usifikirie waliundwa tu kwa bahati mbaya. Ni Mungu ameruhusu ili injili ifike mpaka kwa mitandao. Sio kuwatch tu Papa Shirandula, sio kuwatch tu Citizen kipindi ya mapenzi. Unawatch mapenzi na umeoa, itakusaidia nini? Sio kuwatch DJ Afro. Mungu akaruhusu mahubiri yawe kwenye mitandao. Ukiingia hata yenye nimehubiri leo itakuwa kwa mtandao. Andika Warning Voice of Last Days. Na Mungu awabariki.
Amina. One, two, mic testing. Moja, mbili. Basi ni wakati mwingine mwema.
Tunashukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha katika maeneo haya. Kwanza ningependa kuwasalimu mahali popote mlipo, hamjambo? Pia nasi hatujambo. Nafasi ya pekee ambapo tunawakaribisha masaa haya mema ya dhuhuri ili tuweze kusikia neno la Mungu. Wengi wanauliza hawa ni kina nani? Hii sio wana chama cha siasa, hawa ni wainjilisti ambapo tumesema tuweze kufika maeneo haya na ili tuweze kuwaletea ujumbe wa Mungu hasa katika nyakati za mwisho, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba kwa kila kizazi Mungu anatuma ujumbe na mjumbe, ujumbe na mjumbe, ambapo analetea wanadamu wanaoishi katika nyakati hiyo. Na kwa hivyo tumesema tuweze kuwafikia hapa kwa sababu kuna mambo mawili ambayo imefanya Yesu hajaweza kurudi mara ya pili. Ya kwanza ni ya kwamba habari njema haijaweza kuhubiriwa ama haijaweza kufikia wanadamu. Hiyo ndio ukisoma kitabu cha Mathayo 24 mstari wako wa 15, 14 inasema ya kwamba habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa kote iweze kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo ule mwisho haujaweza kufika. Inaweza kuwa ni ujumbe ambao Mungu ameweza kukuandalia wewe ili uweze kuelewa kabla mlango wa rehema haujaweza kufungwa. Jambo la pili, Mungu anatupenda sana, hangependa mtu yeyote apotee. Unaposoma kitabu cha Petro kwa pili 3 mstari wake wa 9 inasema ya kwamba Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Hebu tusomee pale usikie kidogo. Inasema ya kwamba Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama vile wengi wanavyodhani hukawia, mbali anatupenda sisi wote tufikiwe na ujumbe ama tuweze kufikia toba. Hebu soma hiyo andiko, mtumishi.
Waraka wa kwanza wa Petero
Waraka wa pili wa Petro 3:9.
3:9.
Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Waraka wa pili wa Petero 3:9.
Ndio. Ndio.
Inasema hivi.
Aha.
Biblia Takatifu.
Ndio.
Bwana hakawii kutimiza ahadi yake
Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama vile wengi wanavyodhani Ndio.
kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu,
Anafanya nini? Anavumilia kwetu,
maana hapendi mtu yoyote
kwa maana hapendi mtu yeyote apotee,
apotee, bali wote wafikirie toba.
bali wote tuweze kufikia toba. Kwa hivyo hiyo ndio upendo wa mbingu. Hangependa mtu yeyote apotee, bali sisi zote tuweze kufikia toba. Ndio maana hii tumeweza kusema tuweze kufika maeneo haya ya Lion, na ili tuweze kupata ile nafasi ya kuweza kusikia ujumbe wa Mungu. Na kabla sijaanza, ningependa kuanza na neno la shukurani, ndiposa tuweze kuingia katika awamu ya kwanza na awamu ya pili, kwa sababu tutakuwa na awamu mbili. Kuna mwalimu atakayefundisha wokovu na mwingine afundishe unabii. Kwa hivyo wacha tuombe kidogo, alafu kisha tuweze kuanza mikutano yetu rasmi, kwa sababu tuko na masaa kidogo sana. Tunaelekea sehemu za mitume. Masaa 10 tutakuwa mitume. Kwa hivyo tukasema tuingie hapa kidogo tukielekea sehemu hizo za mitume. Wacha tushukuru, alafu ndio tuanze tusikie ni nini Mungu ameweza kutuandalia kwa masaa kidogo. Wacha tushukuru. Baba muumba wa mbingu na nchi, tumekuja mbele zako masaa haya ya dhuhuri, mikononi mwako tukikushukuru na tukiliinua sana jina lako. Tuomba utakaso na msamaha, takasa mafikra yetu, takasa midomo yetu, na ili uweze kutumia masaa haya kufikisha ujumbe wako ambao umekusudia watu wote waweze kupokea. Tumejikabidhi mbele zako tukiombea msikilizaji. Tunaomba ufungue macho, ufungue mioyo, na ili tuweze kuelewa onyo lako kabla hujarudi mara ya pili. Tumekuja mbele zako kwa haya machache, na ni katika jina la Kristo tumeomba. Amina.
Amen.
Asante sana. Kwa hivyo tumeweza kufungua, tunawakaribisha sana. Ile kitu ambayo tungekuomba, hatuja kuja kuchangisha hapa, hakuna kuchangisha, hautatoa sadaka. Kenye tunataka usikie ni ujumbe ambao Mungu amekusudia katika nyakati yetu za mwisho. Mimi ambao naongea nanyi najulikana kama Fred Kiringai, na sijakuja peke yangu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.